Fahamisha ya kwamba siku chache zilizopita pale Dar es Salaam tulikuwa kwenye kikao na wakuu wa chama tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na ndipo nilipopata surprise kubwa. Ndugu yetu Edward Lowassa alifika na kueleza dhamira yake ya kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi. Wakuu wa chama walisema naye kwa masaa yasiyopungua 4 ili kujua dhamira yake hasa. Ametueleza mambo makubwa mazito na yametufanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa tuseme huyu hata kama alikuwa amepotea, ametoa sababu za msingi na ameomba kurudi CCM, na chama chetu kinaendeshwa kwa msingi wa utu. Tumesema sisi hapa ni nani tusisamehe.
Kuna viongozi wa aina mbili. Mmoja wanaita bookkeepers, wengine ni visionary leaders. Bookkeepers hao nani? Ni wale wanaangalia mahesabu yanakwendaje, waombe mikopo. IMF imesemaje, waombe mikopo. Visionary leader ni kiongozi ambaye anatazama mbele. Miaka 50 ijayo mwanafunzi aliyemaliza Dodoma University atakwenda wapi? Miaka 50 ijayo mwananchi atapata kazi gani? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Napenda kuambieni Magufuli ni visionary leader. Kwa hiyo nimekuja kuambieni mimi najiunga naye kuishiriki katika mahitaji mapana ya nchi yetu ya kusaidiana kuendeleza taifa letu. Sina mashaka juu ya uongozi wake na namwamini kwamba tukimuunga mkono wote kwa pamoja atafika mbali sana. Mimi niligombea urais uchaguzi uliopita. Nilipata kura nyingi kidogo, sio ndogo sana, milioni 6. Nawashukuru sana wale walionipa zile kura. Lakini sasa nawaomba Watanzania wote wale ambao kwa upendo walinipa hizo kura milioni 6 wazielekeze kwa Rais Magufuli.